Kipindi ambacho kinaanza hivi punde ni kipindi cha afya. Afya ni ya muhimu katika maisha haya. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha mtumishi Madam Gladys ili kwamba aweze kutuongoza katika kipindi hiki kwa wakati huu. Wangapi wanamkaribisha? Ya, karibu sana madam, uweze kuendelea.
Haleluya, wapenzi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ameweza kutupatia. Na pia tunashukuru Mungu kwa mkutano huu ambao Bwana ameona ni kwamba tuweze kuwa hapa katika Bungoma Prison. Na wakati huu tunapoanza mkutano huu, tunashukuru Mungu kwa sababu anatupenda sana. Na ndiyo maana tuko hapa siku hii ya leo, kwa sababu ni wengi walitamani lakini hatuwaoni wala hawapo. Na hivi basi tunaomba ya kwamba kila mmoja mahali popote ulipo unaposikia sauti hii hapa, hebu tunaomba ya kwamba uweze kutusikiliza kwa makini, kwa sababu Mungu amesema tuweze kuja hapa kwa ajili yenu, na ni mibaraka ya kipekee tunaposikiza sehemu hii. Wakati huu ni wakati wa afya, na hivi tunapoanza kipindi hiki ninaomba kwamba tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa ni Baba wetu na Mungu wetu. Asante kwa ajili ya makambi haya ambayo umetuleta hapa. Tunapoanza kipindi hiki, tuomba uwe kiongozi wetu, tukajifunza, tukapata kukuelewa zaidi. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wakati huu tunapoangalia ulimwengu jinsi unavyoendelea na mambo yanavyoendelea, tunajiuliza tuliotoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Lakini tunaona kwamba kitabu cha Genesis chapter 1 and verse 31, yani kitabu cha Ufunuo, Mwanzo 1 na fungu lake la 31.
Kitabu ni Mwanzo 1 aya 31. Neno la Mungu lasema hivi: Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Naam.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Asante. Mungu alipoumba kila kitu, ameshaumba wanyama, ameshaumba binadamu, ameumba mbingu na nchi, ameumba kila kitu hiki ambacho ni kizuri tunachokiona, ameshakiumba akasema ni kizuri sana. Kwa sababu gani ni kizuri sana? Kwa sababu amekiumba yeye mwenyewe. Kumbuka ya kwamba Mungu mtakatifu ni mzuri zaidi, tena ni mtakatifu. Hakuna kitu ambacho kinatoka mikononi pa Mungu ambacho si sawa, ambacho hakiko perfect, si kikamilifu. Kwa hivyo alivyokuwa mkamilifu, pia aliumba vitu vyote vikawa vikamilifu, na hata mwanadamu akamuumba akiwa mkamilifu kabisa. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kilitoka mikononi pa Mungu ambacho hakikukuwa kikamilifu, na ndio tunaona kwamba Mungu wetu akiwa mkamilifu, lazima kinachotoka kwake kiwe ni kikamilifu na pia kitakatifu. Na hivi basi ulimwengu waliokuwa wameumbwa ambaye ni Adamu na Hawa, wakawa pia ni watakatifu, wakawa pia wana maumbile ya Mungu. Kwa sababu gani? Waliumbwa katika mfano wa Mwenyezi Mungu, wakaumbwa katika hali ile ambayo pia ni mfano na hali ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walikuwa ni kama Mungu. Na katika hiyo hali hawakuwa na doa lolote, walikuwa ni watu ambao wako sawa sawa. Na hiyo ni katika kitabu cha Genesis chapter 2 kuanzia verse 5. Unaposoma pale utapata kwamba Mungu anamuumba Adamu, na anapoumba Adamu amemtengeneza kwa udongo. Anapomaliza kumtengeneza pia katika sura ya pili fungu la 19 unapoteremka hapo chini pia inakuambia akampa pia na msaidizi Hawa, akamfanyia operation ya kwanza, akamtoa ubavu wake, akamtengenezea yule Hawa, akawa ni mtu mwanamke aliye sawa kabisa, mtu ambaye ana maumbile mazuri kabisa. Adam alikuwa ni futi 18, ilhali huyu ambaye ni Hawa alikuwa naye 12, futi 12. Kwa hivyo unaona kwamba walikuwa ni watu majitu. Kwa sasa hivi ukiambiwa kwamba kuna mtu ana futi 18, utashangaa. Yaani ni kitanda mara ngapi? Tatu.
Unaweka kitanda, si kitanda ni 6 by 6. Unaweka 6 tena 6 6, huyo ni futi 18. Mtu ambaye ni vitanda vitatu, huyo si ni jitu. Akitokezea hapa si hata utatoroka, utasema hai, nimeona jitu. Lakini huyo ndiye alikuwa Adamu alipotoka mikononi mwa Mungu. Naye Hawa alikuwa ni size ya kitanda mbili, 6 na tena unaongeza 6. Kwa hivyo ukiangalia huyo mwanamke utasema huyo nimeona jitu, lakini huo ndio maumbile aliyoyaleta ya kwanza katika huyu ambaye ni Adamu na Hawa. Kwa hivyo tunaona kwamba vilipotoka kwa Mungu vilikuwa perfect. Na ndio baada ya hapo tunaona kwamba Mungu pia hakunyamazia pale, aliwapa kazi, aliwapa namna ya kuweza kufanya. Katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo 1:29 inatuambia nini?
Inasema hivi, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
Naam. Na Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche unaotoa mbegu
ulio juu ya uso wa nchi yote
ulio juu ya nchi, ulio juu ya nchi.
yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu
Pia mweze fanya nini? Na kila mti ambao matunda yake yana mbegu
vitakuwa ndivyo chakula chenu.
yatakuwa ndiyo chakula chenu. Hivi kwamba mtu huyu azidi kuwa katika ile hali Mungu aliyeumba, alimpa pia ni nini kitafanya huo mwili uendelee kukaa vile ulivyo. Hakumuumba tu na akawa futi 18, mtu ambaye ni wa miraba 4, ako sawa sawa. Hata unapomuona unaona hakika kweli Mungu ameumba. Na hivyo hakumwacha tu hivyo, bali alimwambia atakula nini ili iweze kufanya huo mwili wake uweze kudumu kuwa vile ulivyo, vile jinsi ambavyo Mungu ameweza kuumba. Na ndio hivyo akawaambia kwamba nimewapa kila mche, yaani kila mche ambao ulikuwa huko hapa upate kula na uweze kupata matunda pamoja na mbegu. Ukumbuke kwamba wakati ule hakukuwa kupika, hakukuwa tunapika. Kwa hivyo walipewa vitu kama mihogo, hizo ni mbegu. Vitu kama mihogo, ngwashe, hizo ni chakula ambazo zinatokana na mbegu ambazo wangekula. Njugu, hizo ni chakula zilizokuwa pale wanakula. Mungu aliweza kuwapatia. Na pia katika hiyo hali Mungu hakunyamazia pale, akamwambia pia mnakula matunda ya kila aina, nimewapatia miti hii yote muweze kula. Hivyo ndivyo Mungu alivyowaambia waweze kula, ili kwamba waweze ule mwili wao ambao wameumbwa nao uzidi kuwa mzuri, uweze kunawiri. Na hivyo aliwapatia ni nini watakula, miili yao ipate kunawiri. Lakini hata hivyo shetani naye alipoona vile akaona hapana, huyu mwanadamu akinawiri hivi itakuwaje? Kumbuka bado alikuwa anampinga huyu Mwenyezi Mungu, na ndiye akaja akamwambia mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo 3 na fungu lake la kwanza, anamujia Hawa, anamuuliza eti Mungu alisema msikule hivi vyakula vyote? Kwa nini shetani anamuuliza vile? Ni kwa sababu Mungu alipowapa zile chakula aliwapa pia amri. Kitabu hicho hicho 2:17, hebu tusomee.
2:17 inasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
Naam. Lakini mti wa mema na mabaya usije ukala.
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Kwa hivyo wakati utakapokula matunda ya ule mti hakika utaweza kula, utaweza kufa. Huyo ni Mungu anatoa amri ya kwamba nimewapa kila kitu mnaweza kula, lakini mti wa katikati wa mema na mabaya usije ukala. Wakati utakapokula basi utakufa. Naye shetani akaona kwamba huyu mwanadamu ninajua tu vile nitamwendea, na akagundua wacha niende kwa huyu mwanamke nimwambie. Na anapoingia katika kitabu cha 3 sura ya 3 ya Mwanzo, anamuuliza eti Mungu alikuambia usile haya matunda yote? Kumbuka Mungu alisema ni tunda ngapi? Moja tu.
Mti mmoja asije akala. Lakini shetani naye amekuja na ujanja, na badala ya kusema mti ule, amekwambia mti ule usile, anasema eti Mungu alisema hii miti yote msile. Si hata wakati unataka kufanya masengenyo unasikianga eti, eh? Unajua eti fulani. Si hivyo ndio watu wanaanzanga masengenyo. Unajua eti nani? Alafu inaendelea pale. Kumbuka hata hiyo eti haikuanza sasa. Mwanzilishi ni nani? Tena imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Hebu soma hiyo Biblia ndio mtu ajue kwamba katika Biblia iko 3 fungu la soma.
3 fungu la kwanza inasema hivi: Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Naam.
Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu?
Naam. Hapo eti ndio nilikuwa na si unaona iko kwa Biblia. Na aliyeanza ni nani? Unaona shetani vile anaanza eti. Kwa hivyo unapoanza masengenyo na eti, eti, unapoanza tu eti, kumbuka tu ni shetani ndio mwanzili. Yes, kitabu cha Yohana 8 fungu la 44 na 5. Hata Yesu anapozungumza kuhusu baba yenu ambaye ni mdanganyifu, mwanzo yeye ni mwanzilishi wa uongo, eh? Kwa hivyo kumbe hata hii masengenyo, mwanzilishi wa masengenyo ni nani? Ni shetani, na ameanza na eti. Kwa hivyo unapoona masengenyo umeanza na eti, kumbuka wewe unaasi tabia ya nani? Ya shetani, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa nini? Kwa hivyo unapoanza eti, kumbuka hilo. Na hivyo haya ikaanza hivyo, na akamwambia jambo hili ya kwamba je, utakula haya matunda yote? Anapomuuliza maswali haya, anapomwelezea na kumwelezea, hakumwelezea tu hivyo. Hebu sikia hayo masengenyo ndio ujue.
Inasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Naam. Ne? Asante. Turudi. Yeye, oh, soma, maliza.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
Asanti. Yeye ni muongo na baba ya nani? Ya huo uongo. Sijui na niambie. Aya, yeye ni baba wa uongo, Biblia imetuambia. Kwa hivyo hana kweli ndani yake. Huyu ambaye hana kweli ndani yake ndio huyu tena Hawa anakuja kumsikiliza. Anapomsikiliza, anamsikiliza namna gani? Hebu tuende hiyo aya. Tumeambiwa ni baba ya nani? Ni baba ya nani? Anayesema kwamba huyu shetani ni baba ya uongo ni nani? Ni nani ambaye anasema ni baba wa uongo? Yesu Kristo ndiye anasema kwamba shetani ni baba ya nani? Lakini hebu imagine ya kwamba huyu shetani ambaye ni baba ya uongo ndio huyu anakuja kwa Hawa na Hawa anamsikiliza. Hebu imagine huyu mtu ni muongo na unajua kwamba yeye ni muongo, na kisha unapojua yeye ni muongo bado unampa nini? Masikio ili aweze kukupatia nini? Ule uongo. Na anapokuambia ile uongo kiasi ya kwamba unaanza kuamini. Ushaona kwamba mtu unajua ni huyu ni muongo na anachokuambia hana kweli ndani yake, lakini unampa sikio mpaka unaanza kuokota, unaona enyewe, si unasemanga hivyo? Enyewe, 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 unasahau kwamba yeye ni nani? Ndiye muongo. Na hiyo ndio tabia ambayo Hawa aliweza kufanya. Kwa sababu gani? Mungu alikusha kuambia kwamba shetani ni muongo na mjihadhari naye, lakini yeye hakufuata yale ya Mungu ambaye ni muumbaji wake, bali akafuata yale ambayo yalikuwa ni ya nani? Ya Ibilisi. Na ndio maana tunaona hapo anawaambia, anapomwelezea, anaanza kumwelezea shetani anapoanza kumwelezea, Anamwambia, hebu soma.
Mwanzo 3:3.
Aha.
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguze, msije mkafa.
Huyo ni Hawa anazungumza. Rudi ya pili. 2.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula.
Naam. Hiyo umesoma ngapi?
Ni Mwanzo 3:2.
Aha. Anza moja hapo.
Moja inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msiale matunda ya miti yote ya bustani?
Asanti, hapo ndio nilikuwa nataka. Si unaona uongo vile imekuja? Pale tulisoma katika Mwanzo 2:17 usikule mti wa wapi? Lakini hapa anamwambia ukule miti yo, usikule miti.
Yote.
Yes, alafu ni baba wa uongo. Kwa hivyo badala unaona katika sentensi unaweza badilisha tu neno moja na sentensi yote inafanya nini? Inabadilika. Hata koma peke yake unaweza weka koma mahali haihitajiki na sentensi inafanya nini? Inabadilika. Kwa mfano kama vile ambavyo yes, katika Biblia Yesu anaposema kwamba hii leo utakuwa nami wapi?
Paradiso.
Paradiso. Just the misplacement of comma ikabadilika ya kwamba leo hii uko nami wapi? Paradiso. Unaona? Kwa hivyo koma inaweza badilika, badilisha sentensi yote. Na hapa ni jina full limeongezekwa zewa ambazo halikufanya nini? Halikukuwa pale. Kwa hivyo shetani anapokuwa baba wa uongo, ni baba wa uongo kabisa tangu wapi? Tangu mwanzo. Na unapomsikiliza hivyo ndivyo anavyofanya. Fungu la 4, hebu soma.
Fungu la 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Naam. Neha. Hakika hamtakufa. Pale 17 tuliambiwa aje? Mtakapokula tunda hili mtafanya nini?
Mtakufa hakika.
Mtakufa. Lakini shetani amekuja tena amebadilisha ya kwamba mtafanya nini?
Hamtakufa.
Ni baba wa uongo ama si baba wa uongo?
Ni baba wa uongo.
Tena unaona uongo mara ngapi? Wa pili. Sasa amekuja mara pili. Haya, uongo mwingine anaendelea fungu hilo.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo
Unasikia uchochezi imeingia. Ameanza kuchochea eti, si tulianza eti. Sasa ameanza kuchochea. Number 1, yote amesema msikule yote. Msikule yote. Ya pili ndio huyo amesema hamtakufa. Alafu ya tatu tena ndio huyo anakuja, unajua huyu Mungu anajua. Unaona sasa ameanza tena, sasa anaanza kuleta story kwa sababu ameona bado unakuja, masikio umeanza kuweka, ameona umeanza kukunywa mambo yake yanakuingia vizuri, na ndio maana sasa anakuja hilo fungu aendelea.
mtafumbuliwa macho,
Kumbe anajua ukikula hiyo tunda utafumbulia macho. Sio ni uchochezi, fitina. Shetani ameanza kuweka fitina. Yeye unaona ni kweli, yani kumbe mimi ni kipofu sioni, kwa hivyo nitafunguliwa macho.
nanyi mtakuwa kama Mungu.
Ati nitakuwa kama Mungu. Anaangalia vile Mungu anakuanga, vile the glory, utukufu wake, utakatifu wake, vile alivyo, ile authority. Yani unajua, hebu fikiria, tuache Mungu, tuje tu hapa. Si tuko na president. Unaonanga tu president sasa tuseme anakuja hapa. Mnaonanga vile kunakaa. Kila kitu kinafagiliwa. Sehemu yote iko sawa, kama ni security iko tight. Yaani ni kama hakuna hata kufikia. Yaani unaona zile magari zitakuja. Unaona hiyo vile anakaa. Kila mtu anataka kusikia atafanya nini? Atasema nini? Because ile authority, ile hali ya ukuu wake peke yake. Anaona yani mimi nikiwa kama huyo Mungu, yani niko na hiyo hali. Yani hebu fikiria ni wewe ndio president. Jifikirie tu. Wewe ndio president. Hatuendi ile ya huko. Wewe ndio tu president. Unafikiria aje? Sasa hebu fikiria Mungu walimuona aje? Si amekuambia hivyo, unajua, Unajua utakuwa kama wewe ukikula. Na hiyo ndio siri amekuficha.
Hebu niambie umefichwa siri fulani. Si ndio sasa unasema nini? Utakuwa kama yeye. Wacha. Tena akafanya nini?
Mkijua mema na mabaya.
Ati utajua. Kwa hivyo kuna siri ya mema na mabaya imefanya nini?
Imefichwa.
Imefichwa pale. Kumbe huyu Mungu ananifichanga kitu. Ehe, endelea.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Na aha, ikamuingia kwa akili. Sasa yani imeshararua ubongo. Unajua kuna mtu anaweza kukurarua ubongo kabisa. Anararua we ubongo. Inatoka ubongo na wewe hujui kwa sababu hauko kwa operation room. Lakini ameingiza maneno ikararua ubongo kabisa, mambo yake ikatoa ile yako ikaweka yake. Sasa ndio unafanya kazi na akaona enyewe hata hiyo tunda ni smart, eh? Vile inakaa beautiful, inapendeza macho. Hebu angalia kama hiyo flower pale. Si unaona inafanya huo mti ukae smart. Yes, anaangalia hivyo anasema aha, kumbe yenyewe hapa inakaa kuna kitu imefichwa ndani. Lazima niende nifanye nini? Niguze. Na akaona ni mzuri, basi akaenda akafanya nini? Biblia inatuambiaje?
alitua.
Alitua, akaenda tu akachukua. Ehe. Akafanya nini?
Nao ni mti wa kutamanika
Ulikuwa unatamanika.
kwa maarifa.
Ehe.
Basi alitwaa katika matunda akala, akampa na mumewe, naye akala.
Akaichukua akala. Unajua ukiona wanawake wanapenda kutamani tamani kila kitu, haikuanza saa hii. Biblia imesema hawa walitamani. Hata ukiona jirani amevaa nguo mzuri unataka kiatu, saluni, nini. Si hivyo ninakuwa. Ukiona kitu mzuri kwa jirani anatamani. Mpaka hata yenye haikukuwa kwa budget unataka ingie na lazima. Hata loan ichukuliwe. Si unaona ilianza na nani? Na kwa sababu shetani alirarua nini? Ubongo yake. Alikubali na akaingiza, na ndio maana imeanza hapa. Kwa hivyo kutamani ikakumpa na shetani nafasi ambaye ni wa uongo, ikafanya akaanza kutamani vitu ambavyo by the way, si hiyo tunda imekuanga hapo kila wakati. Si wamekuwa wakiona tu kwa umbali ndio ile, lakini hawakukaribii. Na si ninaona tu ni smart. Lakini leo yani hiyo siku ndiye anaona ni smart zaidi. Hiyo siku zingine hajakuwa akiona. Unaona vile shetani anararua akili ya mtu? Yes, na hivyo akararua ubongo wake kwa maneno. Na baada ya hayo basi akachukua tinda akala na akampa na nani?
Na mumewe.
Na mumeo. Na hapo ndio dhambi iliingia na mwanadamu maisha yake yakaanza kuwa tofauti. Kumbuka alipewa chakula pale mwanzo, si tumesoma aliyopewa ya kukula. Lakini ile tu moja yenye alikatazwa ndiye anaenda kuchukua. Unajua ukijaribu kuangalia wakati huu, mara nyingi vitu vile ambavyo watu wanakatazwa ndio wanataka kufanya. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Ukiweka tu kitu hapa hivi, mtu ataangalia tu anapita, hata hana shughuli. Lakini sema usiguze, ile ile usiguze, utaona ndiye anataka kuona ni nini iko pale. Sio ndio hali ya mwanadamu? Tena ndiye anataka tena aguse. Hii nimeambiwa nisiguse ni nini? Ndiye aone afinye ni sponge, ni chuma ama ni nini? Tena aone. Hiyo ndio hali ya nini? Ya mwanadamu. Yaani anapokatazwa ndiye anataka kuifanya. Na hiyo ndio chanzo cha dhambi ambayo tunaona hata na wakati huu. Na Mungu wetu anapotukataza kitu ndio tunataka tusifanye. Badala yake sasa shetani anachukua hiyo chance ya kutuweka vitu zake wapi? Pale ndani. Na ndio maana tunaona dhambi imeingia, na ilipoingia basi maisha ya mwanadamu yakafanya nini?
Abadilika.
Yakabadilika. Imagine that time hakukukuwa na uchovu. Ndio kitabu hicho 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 2:18 soma.
2:18.
Kwanza tuanzie soma 18.
Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema,
si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia.
Hiyo unasoma ni ngapi? 3. Nimesema tuko, oh sorry, 3.
Nimesema 2:18. 3:18.
Naam.
Michongoma Na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Aha. Naam. Unaona sasa Mungu anabadilisha. Endelea.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula.
Imagine saa hizi baada ya hapo Mungu akaleta kitu kinaitwa laana. Ya kwamba katika jasho, jasho ni kuchoka. Lazima utapata nini?
Chakula.
Chakula. Yaani utatafuta kwa bidii. Ile wakati mwingine alikuwa tu anaenda, anataka kutoa hii, anakula hii, anakimbia kama njaa, hakukuwa na njaa, anakulia pale, yaani anaipata ndio hii ile za kutoa, anafanya nini? Lakini baada ya kuasi sasa lazima uchoke, na ndio maana tunachoka. Si hata nyinyi mnachoka? Unafanya mpaka unasikia kama ingekuwa ni kulala 24 hours ungelala, lakini ukilala utakula nini? Njaa. Hata watoto wako utakula nini? Hakuna. Kwa hivyo utafanya nini? Hauwezi ishi bila kuchoka. Na ndio maana ukiuliza watu wengi kama wangependa kufanya kazi, hata wale ambao wameajiriwa watakwambia hapana. Kitu kinafanya waende kufanya kazi ni nini? Si ni pesa? Ni wapate pesa za kuweza kuwasaidia katika nini? Maisha yao. Lakini sasa kwa sababu ya dhambi ndio maana watu wanachoka. Ndio maana tunachoka. Na ndio maana Mungu hata aliona akatuambia lazima tupate nini? Rest. Laana ikaingia na wanawake pia wakapewa laana. Fungu la 14, rudi nyuma.
14 nasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Naam. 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 Aha.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Aha. Asante. Simamia hapo.
Na
Simamia hapo kwanza. Jambo la kwanza, aliyelaaniwa wa kwanza ni nani? Ni nyoka ambaye ni Shetani. Hiyo utaisoma katika kitabu cha Revelation chapter 12 and verse 9. Inasema kwamba na yule joka ni Ibilisi Shetani. Kwa hivyo utaisoma kwa muda wake, sawa? Hiyo utaandika, utaenda kusoma. Huyu nyoka ni Ibilisi, yule mdanganyifu. Kwa hivyo unaposoma anapomwambia anamlaani huyu shetani. Kumbuka shetani alikuwa ni Lucifer, si ndio? Alikuwa Lucifer. Sasa anapomlaani ndiye anampa jina gani? Huyu shetani. Ndio jina lake linakuwa transferred kutoka Lucifer to who? To Satan, the devil. Muovu. Na hivi basi anapomlaani anamwambia anaambia nyoka utakula chini, utakuwa unakula, utakuwa unatambaa chini ukikula nini?
Mavumbi.
Mavumbi. Hiyo ni laana ya kwanza. Lakini wanawake pia wameenda wakabeba laana ya nani? Ya nyoka. Mnajua hivyo? Odoa. Odoa, mnajua odoa? Wangapi wanajua odoa? Odoa ni nini? Udongo. Ile wamama wanakulanga. Si wamama wakiwa na mimba unaonanga hata ukuta wanabomoa nyumba. Wanafanya nini? Ati mtoto anataka, lakini Biblia imesema ni chakula ya nini? Ya nyoka. Unaona, kumbuka amekataa ya Mungu, eh? Si Mungu amempatia chakula. Namba 1, mwanamke akakataa chakula ya Mungu akaenda kukula ya mema na mabaya, ile mti. Sawa? Tena Mungu akalaani shetani, hiyo nyoka, akaambia chakula yako ni nini? Ni mchanga. Tena huyu mwanamke tena ameenda kuchukua ya nani? Ya nyoka. Jameni, wanawake ni nini? Angalia tu, eh? Odoa, lazima uende ukule mawe, uende ubomoe nyumba, unakula saa yote mchanga kila mahali, yaani umekuwa tu nyoka. Yaani mpaka laana ya nyoka unafanya nini? Unatamani. Unasema ati unajua mtoto anatamani. Ukweli ni mtoto anatamani. Si kuna wamama ambao hawana mimba lakini wanakula udongo, wanabomoa nyumba na kuboma hawataki. Ikishafika hapo anasema mwanaume ni kila kitu. Kwa hivyo akuja apige plasta ndio wasikule, wasibomoe nyumba.
Unaona laana ya nyoka ya nyoka tena wamechukua, alafu tena fungu hii soma lingine.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Naam. Amin.
Huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino.
Yeah. Na ndio Mungu akaona kitu yenye nitafanya hapa lazima tutaweka nini? Uadui kati ya nyoka na nini? Na mwanamke, kwa sababu Mungu aliona mumeanza kuwa marafiki, mpaka laana ya nyoka unataka, yenye hajakupatia unataka, lazima Mungu aweke uadui kati ya wewe, ndio ile uadui ifanye nini? Ndio maana nyoka sasa hii ionekane hapa, mtakaa hapa utakaa. Hata ule mama mwenye ako na mtoto pale, siku hiyo utajua anajua kukimbia na mtoto akiwa amebeba. Sasa hii ukimwambia simama, atakwambia unajua niko na mtoto na tunaomba. Atasema niko na mtoto, lakini wacha itokee hapa, hata juu hiyo mtoto, hiyo ni karatasi. Na utaona na ameruka juu, hata atawapita. Kwa sababu gani? Mungu aliweka nini? Kwa sababu aliona nikiua urafiki wenu unaendelea. Na hivyo lahana hiyo ikazidi hivyo. Na ndio maana tunaona vile vitu Mungu amelaani, tena ndivyo watu wanaanza kuvitamani wakivikula. Na ndio hata sasa hivi tunaona kwamba dakika hii watu wanakula kila kitu isipokuwa chuma, simiti na kokoto. Kwa sababu ninajua nikikula simiti, simiti haijui maji, itaenda pale na itakuwa mawe. Si simiti ukiweka maji ndio inakuwa ngumu zaidi. Yes, ndio maana ukiweka plasta lazima umwagilie maji. Tena si siku moja, unaambiwa mwaga maji nyingi siku ngapi? Zaidi ya 3. Yaani iloweshi. Ndio simiti ifanye nini? Kwa hivyo unapokula simiti ikiingia kwa tumbo zinakuwa mawe na utakuwa hai. Hauwezi. Kokoto unaweza kula, hata itaingilia wapi, itakwamia tu hapa na imekufunga oxygen na umeenda kwa Dr. Arap ka mochari. Niambie, chuma utakula? Utasema he, tetanus iko, kwa sababu itashika kutu ndani na utapata nini? Tetanus. And within 3 days you are what? You are dead. Hivyo ndivyo mtu anaogopa. Lakini mwambie chochote, atakula hata umbwa, kila kitu, si wanakula umbwa, hata minyongoro na vitu ambavyo unaona kwamba havistahili kuliwa. Kwa sababu gani? Hivyo ni chakula ambacho Mungu hataki watu wakule. Lakini unapata kwamba kwa sababu shetani alishaweka sumu katika huyu mwanadamu, akararua ubongo, kwa sababu tulikubali kufanya nini? Kumsikiliza. Ndio maana sasa unafanya tu kila kitu vile unataka, na kwa sababu ya hiyo ndio madhara yanazidi kuingia katika mwili wa mwanadamu, anazidi kudhoofika, maisha yake hayako vile. Kumbuka watu waliishi miaka 969 Methusela, na wakawa wanaishi hiyo miaka. Hebu niambie saizi, hata ukiambiwa ukumbuke babu yako mwenye alizaliwa 969 years, unamjua? Hata mama mzazi wako, hata babu ya babu yako hamjui, kwa sababu hiyo ilipita kitambo, na maisha yakakuja mpaka 120, hata saizi hawafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliasi, na Biblia ikatuambia ni kwa nini. Hebu endelea hapo chini, malizia hiyo fungu ulikuwa unasoma, fungu la 18 na 19 hapo.
18.
Naam.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi.
Ahadi utakapoirudia nini? Ardhi. Yaani Mungu amesema kwamba lazima tutachoka, lazima tutatafuta. Na ndio baada ya hapo Mungu akaona kwa sababu miili ya mwanadamu inazidi kudhoofika, akawapatia pia mboga za nini? Za matawi. Na ndio hii matawi tunaona hapa. Hii matawi yote ni dawa. Ukiona hii ni dawa.
Ukiona hizi zote ni dawa. Hapa kuna dawa ya aina nyingi sana, kwa sababu ndio mwili wako uweze kudhibitika. Amekupatia nini? Matawi. Na haya matawi ndio yatakusaidia, kwa sababu unapokula chakula chochote lazima you cleanse it. Tunaambiwa you cleanse your body. Yes, vile chakula umekula zimeasika, ni chakula ambacho hakistahili, ndio unafaa kukula. Lakini utapata mara nyingi watu wengi wanakula vyakula ambavyo havifai na hata watengenezi miili yao, na ndio maana unapata magonjwa mengi yamekuja pale, iwe ni magonjwa ya kila aina yanaingia. Kwa sababu gani? Ugonjwa unapoingia katika mtu unakuwa sawa, si hata unaathiriki kiakili? Yes, hata yule ako karibu na wewe ataathirika, kwa sababu lazima akushughulikie, atakuacha tu hivyo. Kumbuka ulikuwa unatembea, lakini kwa sababu ya ugonjwa umedhoofika, huwezi tembea, utakaa. Ama ulikuwa wewe ndio breadwinner, wewe ndio ulikuwa unaleta chakula kwa nyumba, na sasa chakula huwezi enda kwa sababu wewe ni mgonjwa. Si familia inaathirika, sinakuwa na stress, depression inaingia. Kwa hivyo, kwa sababu ya mtu mmoja kuugua, hata inaleta madhara ya nini? Ya kiakili. Na ndio maana tunaona pia mental illness, what? Kuna shida ya mental health. Ukisiongele kila mtu ana shida ya kiakili. Si lazima mtu avue nguo ndio useme huyu ni mwenda wazimu. Hapana. Watu unaona mtu anatembea na mtu. Unaona, unashangaa huyu kwa sababu ako na shida. Ako na shida hata sasa sina pesa kununua dawa, huyu atakufia kwa. Unaona, yeye anaongea, wewe unashindwa anaongea, kumbe ako na shida iko wapi? Ameathirika kwa sababu ya ile hali iliyoko. Akitafuta pesa, anajaribu kutafuta ya chakula, lakini baada wakati hata kabla hajapata, shida ingine iko wapi? Iko pale ambayo inamtatiza zaidi. Na ndio maana unaona kwamba watu wameathirika, na hii yote imeletwa na nini? Na chakula. Yaani kukataa tu sheria, simple law ya Mungu. Usikule tu ile, hii zingine kula tu. Yaani hiyo tu ndio imefanya tu sasa mtu akili inafanya nini? Inakuwa imeruka. Na hiyo ndio hali iliyoko katika ulimwengu wa sasa. Tutafanyaje ili kwamba tuweze kuona maisha yetu yako sawa sawa? Kinachosalia ni kitu kimoja tu, kutii neno la nani?
La Mungu.
Yes, tunapotii neno la Mwenyezi Mungu, basi tutajua kwamba tunafanya kitu kinaitwa restoration ama urejesho. Unarejelea sheria zile za nani? Za Mungu. Na ndio katika theme ya makambi inasema I will go maximizing every what? Opportunity. Nitaenda nikitekeleza ama nikitekeleza, yani nitaenda nikitekeleza kila katika kila nafasi ninayoipata niweze kutekeleza wajibu kwa njia ambayo ni ya zaidi. Yaani ile sijui nitaiweka aje vizuri kidogo. Yaani tutaifanya kiasi ambacho ni zaidi ya jinsi ambavyo tunafanya nini? Yaani katika upeo mwingine. Si ile ambayo tu ni hapa, lakini ninaifanya katika upeo ambao ni wa zaidi ya jinsi ambavyo ninafanya. Na hivyo hata katika afya zetu inabidi lazima turejelee huyu Mungu ili kwamba tuweze kuona ni vipi ambavyo tutaingia tuweze kukaa katika njia iliyo salama. Lazima tuendeleze afya zetu katika upeo ambao Mungu ameweza kutupatia. Na hivi basi tunapoutekeleza, basi tutaona kwamba tutafanya urejesho, tuweze kurudi katika ile hali ya nini? Ya zamani. Tusije tukatekeleza nabii ambazo ni mbaya, ya kwamba tuishi nusu ya nini? Ya miaka yetu, bali tuweze kuishi miaka ambayo Mungu amefanya nini? Kwa ajili ya kukaa Katika afya iliyo salama. Na kwa kufanya hivi tutaweza kukula vizuri. Tufuate mpangilio wa Mungu katika ulaji wetu, ili tusile tu chochote, no, tule kile ambacho tunajua kwamba kinatupatia afya, tena kitatupatia nguvu ya kuweza kufanya mambo ambayo ni masafi, tena yanatusaidia katika kukuza miili yetu iwe na nini, iwe na nguvu. Mambo tule chakula ambacho kitatufanya akili zetu zifikirie namna gani, salama. Tule chakula ambacho kitatusaidia kitupe nguvu, kitupe afya, na pia tule chakula ambacho kitatusaidia katika uchumi wetu. Si tunalia uchumi ni mbaya? Yes, na hivyo pia lazima tujue, je, katika chakula tunachokila kinatusaidiaje katika hata na uchumi wetu, ama kinatuharibu? Kwa hivyo lazima tuangalie kwamba chakula chetu pia kinakubalika katika jamii. Unaweza kula chakula ambacho hakikubaliki nini katika jamii, na pia ambacho Mungu hajakitakasa uweze kula. Na hivyo tuweze kufanya katika haya yote, katika upeo wa kiafya bora, lazima tuangalie kwamba kile ambacho kinachoingia katika miili yetu kiwe ni salama kwa ajili ya kutengeneza miili yetu, itengeneze hata na ngozi zetu na mifupa zetu na tissues zetu, hata macho, kila hali, ili kwamba tuwe na kinga kamili katika nini, miili yetu, na Mungu ataweza kutukuzwa. Na kwa sababu tumeambiwa fungu la mwisho katika Wakorintho 6:18 inatuambia miili yetu ni nini? Aya, soma hilo fungu tumalizie hapo, ya kwamba miili yetu ni hekalu takatifu la nani? La Mwenyezi Mungu. Umepata somo?
6:19.
Naam.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu?
Asante. Je, hamjui ya kuwa miili yenu, mwili huu wangu ni hekalu takatifu tuliopewa na nani?
Na Mungu
Imagine, na Mungu, sio wewe. Sio wewe ulijiumba. Haukujiumba. Ni Mungu alifanya nini?
aliniumba
Aliyetuumba. Na hivyo kama hii mwili wetu ni hekalu tuliopewa na Mungu, lazima tulitunze liwe takatifu, hivi kwamba kile nachokula ndani kiwe ni ya kutunza hii hekalu ambayo ni ya Mungu iwe nini? Takatifu.
takatifu.
Tena iwe ina nguvu, ina misingi imara katika afya zetu, na Mungu ataweza kutukuzwa na kila kwa ajili ya kutunza hivyo, hata katika hali zetu za kiroho tutaweza kuwa salama. Kumbuka kila ambacho tunachokula ndicho kinatutengeneza jinsi ambazo tunavyokula, hata akili zetu ndivyo. You are what you eat. Wewe ni vile unavyokula. Hebu Bwana apate kutubariki.
Amen.
Tuweze kuomba. Baba na Muumba wetu, tunasema asante, umetutunza hadi dakika hii, jina lako lipewe sifa. Baba, tumeona ulivyotuumba tukiwa viumbe vitakatifu, tena vilivyo salama, tena viumbe ambavyo vilikuwa Baba ni vikamilifu, lakini kwa sababu ya kutotii kwetu, Baba, angalia mahali ambapo tulipo sasa. Wakati huu tunalia, wakati huu tunaugua, Baba, hata hatuwezi kujitibu wenyewe, tunahitaji uponyaji wako. Wakati huu ambapo umetuleta mahala hapa, tunahitaji upate kuwa nasi tukajifunza jinsi ya kurejelea ulaji wako jinsi ulivyo katika maandiko yako, ili tukapata uponyaji sahihi kutoka kwako. Na Yesu wetu katubariki, ili Yesu wetu tukawa na miili safi na tukatunza mwili wetu uwe hekalu takatifu utakalolitumia wewe hata kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina lako lipewe sifa. Wote wanaosikiza sauti popote walipo, Baba, upate kuwabariki hata na afya zao wakakutumainia wewe. Jina lako lipewe sifa. Kipindi ambacho zinavyoingia sasa hivi, tuombe upate kuwa nao Baba, upate kutulinda, utuongoze na utubariki katika jina kuu la Yesu Kristo, naomba na kushukuru. Amen.
Asante. Mnasemaje?
Amen.
Wangapi wamebarikiwa asubuhi ya leo?